بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، darasa yetu katika usiku leo itakuwa kwenye asira an-nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin min sirat sayyid al-mursalin cha Al-Sheikh Muhammad bin Afifi Al-Bajuri المعروف بالشيخ الخضري رحمه الله تعالى. Bila shaka leo tutakuwa tumefika kwenye mlango wa al-ihtima'u bil-Mut'im bin Adi. Tutaanzia hapo. Naam, اقرأ. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الاحتماء بالمطعم بن عدي, kujihami, kujikinga kupitia al-Mut'im ibn Adi. ولما رجع عليه الصلاة والسلام من الطائف هكذا, wakati aliporejea Mtume alayhi salatu wassalam kutoka Taif kama hivi, kama amerudi katika hali kama hii, alipigwa mawe mpaka alipokwenda pale Nakhla na yale yaliyojiri ambayo tumeyasoma. Wakati aliporejea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea Taif kama hivi, lam yatamakkan min dukhuli Makkah, hakuweza kuingia Makka. Lam yatamakkan min dukhulihi Makkata, hakuweza kuingia Makka, yani hakupata nafasi ya kuingia Makka. Lima alimahu kuffaru Quraish, kwa vile walivyolijua, kwa lile walilolijua makufaru wa Quraish, min annahu tawajjaha ila at-Taif yastansiru, min annahu tawajjaha ila at-Taif yastansiru bi ahliha alayhim, kwamba yeye ameelekea Taif hali ya kuwa anaomba nusra kwa watu wake dhidi yao. Makuraishi walikuwa wamelijua hilo kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam tawajjaha ila at-Taif, alielekea Taif, yastansiru bi ahliha alaihim, hali ya kuwa anataka nusra kwa watu wake dhidi yao. فأرسل عليه الصلاة والسلام إلى المطعم بن عدي بن نوفل بن عبد مناف, akapeleka ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Al-Mut'im ibn Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf, kwa anakuwa ni ibn ammi yake, sio? Abd Manaf kamzaa Hashim na kamzaa Nawfal. Hashim amemzaa Abdul Muttalib na Nawfal amemzaa Adi. Sawa. Adi amemzaa Mut'im na Abdul Muttalib amemzaa Abdullah. Kinasaba anakuwa ni ammi yake, si ibn ammi yake, ni ammi yake kinasaba. Mut'im anakuwa yuko juu kidogo kidaraja. Mut'im ibn Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Kwa hiyo daraja ya Mut'im iko pamoja na Abdullah kinasab ya Bani Abd Manaf. Yukhbiruhu annahu sayadkhulu Makkah fi jiwarihi, hali yakuwa anampa habari au anampa habari kwamba yeye ataingia Makka kwa hifadhi yake. Yukhbiruhu, anampa habari Mut'im. Mtume alipeleka ujumbe akiwa anampa habari Mut'im annahu, kwamba yeye sayadkhulu Makkah fi jiwarihi, ataingia Makka katika hifadhi yake. Kama mimi nitakuja Makka lakini chini ya hifadhi yako wewe ndio utakuwa ndiye utakayenipa nusra. Faajaba ila dhalika, akamkubalia hilo, Akamuitikia kwenye hilo, yani akamkubalia. Watasallaha huwa wa banuhu, na akajivisha silaha yeye na watoto wake, wakavaa silaha. Mut'im na watoto wake wote wakavaa silaha zao. Watawajjahu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila al-mataf, na wakaelekea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye sehemu ya kutufu. Faqala lahu ba'd al-mushrikin, wakamuuliza yeye baadhi ya washirikina. Faqala lahu ba'd al-mushrikin, wakamuuliza yeye baadhi ya washirikina, amujirun anta am tabi'u, je, ni mwenye kumpa hifadhi wewe au wewe ni mfuasi? Wewe ni mfuasi wa Muhammad au umempa hifadhi tu? Amujirun anta, hamza al-istifham, mujir mubtada marfu' bil ibtida, wa anta, anta mujirun au amujirun anta, fa'il sadda masad al-khabar, sio? Faqala bal mujir, bali mimi ni mwenye kumpa hifadhi. Qalu idhan la tukhfaru dhimmatuka, qalu, wakasema Makuraish, idhan la tukhfaru dhimmatuk, basi haitachanguliwa dhimma yako, haitachanguliwa dhimma yako, dhimma yako iko pale pale, mpe nusra tu, maadamu iko chini ya dhimma yako, basi tunaheshimu kama ilivyokuwa ada yao na kawaida yao. Wafdu Daus waqadima ala rasulillah, ujumbe wa Daus, wafdu Dausin, ujumbe wa Daus. Waqadima ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bimakkah, na alifika kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka. Alifika nani? At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi, alifika pale Makka At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi min qabila Daus, katika kabila la Daus au atokanaye na kabila la Daus, ashirati Abi Hurairata radiyallahu anhu as-sahabi ash-shahir, min qabila Daus ashirati Abi Hurairata radiyallahu anhu as-sahabi ash-shahir, jamaa wa Abu Huraira radiyallahu anhu, sahaba aliyemashhuri. Wa kana at-Tufail, na alikuwa Tufail sharifan fi qaumihi, ni mtu mtukufu, alikuwa ni sharif katika kwa jamaa zake. Shairan nabila, mshairi mtukufu. Shairan nabila, mshairi mtukufu. Falamma qaraa alayhi alqur'ana aslam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsomea yeye Qur'ani alisilimu au akasilimu. At-Tufail ibn Amr akasilimu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idhhab ala qaumik, akamwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa jamaa zako, fad'uhum ila alislam, kawalinganie kwenye Uislamu, usikae hapa, rudi kwenu Yemen. Wadaa lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, na akawaombea wao kabila la Daus, akawaombea wao Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akasema katika dua yake, Allahumma hdi Dausa, ewe Allah waongoze watu wa Daus. Alhadith akhrajahu ash-shaykhan وهو من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. فتوجه إليهم الطفيل، أكيلكي أقوى الطفيل ابن عمرو الدوسي ودعاهم، ناك ولنغنيا واو. فآمن بدعوته كثير منهم، وكاميني وسباب يدعوة yake wengi katika wao. Wasatati na muifadatuhu ala rasuli sallallahu alaihi wasallama, na itakuja habari ya ujumbe wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maratan thaniya, kwa mara ya pili, biqaumihi fil Madina, pamoja na jamaa zake huko Madina. Itakuja habari hiyo, Itakuja habari ya ujumbe wake, atakuja tena mara ya pili mtu huyu pamoja na jamaa zake walipokuja mara ya pili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina. Naam, iqra. Isra wal Mi'raj. Isra na Mi'raj, haya mambo mawili yote yamethibiti kwenye kitabu na as-sunna. Swala Isra, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kupelekwa kutokea Makka mpaka Baitul Maqdis, kutoka Masjid al-Haram mpaka Baitul Maqdis, Ni jambo limeelezwa kwenye Qur'an katika sura maalum inaitwa Suratul Isra kama atakavyotaja hapa. Tafasili zake zimeelezwa katika ahadithi mbalimbali. Kadhalika suala la Mi'raj limetajwa katika Suratul Najm, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa. Kwenye Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha iko juu ya mbingu ya saba, kwamba Mtume swalla sallam, na wallahi hakika yeye amemuona Jibrili kwa mara nyingine ya pili akiwa katika umbile lake lile lile, kwa mara nyingine, nazlatan ukhra, kwa mara nyingine ya pili, inda sidratil muntaha, huko kwenye mkunazi wenye kukomea juu kabisa, kwenye sidratul muntaha, indaha, mbele ya hiyo sidratul muntaha, jannatul ma'wa, kuna pepo inaitwa jannatul ma'wa. Ni ushahidi wa kuonyesha ya kwamba Mtume swalla sallam alikwenda Mi'raj. Sawa. Wa qabla alhijrati akramahu Allah bil-Isra'i wal-Mi'raj, na kabla ya hijra, kabla ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina, Allah alimkirimu yeye kwa Isra na Mi'raj. Amma al-Isra'u fahuwa tawajjuhuhu layla, ama Isra ni kule kuelekea kwake katika wakati wa usiku, ila Baitul Maqdis, mpaka Baitul Maqdis. Inasoma Baitul Maqdis kwa mudhaf na mudhaf ilayhi bila tashdid, Baitul Maqdis. Lakini pia inasomwa kwa sifa na mausufu, ikawa al-Baitul Muqaddas. Biilya, pamoja na Jibril, biilya, pamoja na Jibril. Tawajjaha fahuwa tawajjaha la tawajjuhuhu layla, nao ni kuelekea kwake katika wakati wa usiku, ila Baitul Maqdis biilya, kwenda Baitul Maqdis pamoja na Jibril. Wa rujuuhu min lailatihi, na kurudi katika usiku wake ule ule. Wa amma al-mi'raj fahuwa su'uduhu ila al-alam al-ulwi, na ama mi'raj ni kule kupanda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika ulimwengu wa juu. Waqad qala jumhuru ahli sunna, na wamesema wengi katika maulama wa ahli sunna, inna dhalika kana bijismihi sharif, kwamba hilo lilikuwa kwa kiwiliwili chake kitukufu, yani ruhan wa jisma, alikwenda kwa roho na kwa kiwiliwili, sio ndoto. Na ndio maana imekuja subhana alladhi asra bi'abdihi. Kama ni ndoto, wama ja'alna ru'ya allati araynaka ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas wash-shajarata al-mal'unata fi al-Qur'an wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Wa kanat Aisha radhiyallahu anha, na alikuwa Aisha radhiyallahu anha tamna'u ru'yata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rabba, anakataa kumuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mola wake, kwamba kuna habari zaonyesha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mola wake huko katika Isra na katika Mi'raj. Bibi Aisha radhiyallahu anha analikataa hilo. Wataqulu, na anasema, man qala inna Muhammadan ra'a rabbah faqad a'zama al-firyata 'ala Allah, faqad a'zama al-firyata 'ala Allah. Yeyote atakayesema kwamba Muhammad amemuona Mola wake, basi amefanya ukubwa wa uzushi juu ya Allah. Wal hadith akhrajahu Muslim. Yeyote atakayesema hakika Muhammad amemuona Mola wake, faqad a'zama al-fidyata ala Allah, basi hakika ameufanya mkubwa uzushi juu ya Allah. Wal-Isra'u madhkurun fi al-Qur'an al-Karim, na Isra ni yenye kutajwa katika al-Qur'an al-Karim. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kutakata na makosa, kutakasika ni kwa yule ambaye Amempeleka mja wake kutakasika na makosa na upungufu ni kwa yule ambaye amempeleka mja wake, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laylan, sehemu katika usiku, min almasjid alharam, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali ulioko Palestina, mpaka msikiti wa mbali uko Palestina, alladhi, ambao barakna haulahu, tumeubariki kando kando yake, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe yeye baadhi ya miujiza yetu. Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe yeye baadhi ya miujiza yetu. Innahu huwa as-sami'u al-basir, hakika yeye Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Aya zikiendelea, wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Israil. Sawa. Wa amma al-mi'raj, na ama mi'raj, faqad warada fi sahih as-sunnah, imepokewa imekuja katika sahihu sunna, iliyo sahihi katika sunna au katika sunna zilizo sahihi. Hapa Sheikh bin Uthaymeen anasema dhahiru kalami al-muallif annahu lam yarid fi al-Quran, dhahiri ya maneno ya muallif ni kwamba hiyo mi'raji haikuja kwenye Qur'an, walakinahu ghafal rahimahullah, lakini ameghafilika rahimahullah, ameghafilika. Falmiraj warada fi al-Quran fi surati an-najm, qala Allah ta'ala wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Aya hizi zinafahamisha kwamba المعراج وارد أنه حاصل وجاء ذكره في الكتاب الكريم. Sawa. وصح أحاديثه ما رواه الشيخان, na iliyo sahihi zaidi katika hadithi zake ni ile ambayo wameipokea mashekhe wawili al-Bukhari wa Muslim. Wa naqalahu al-Qadhi Iyad fi shifaihi, na akainukuu hadithi hiyo al-Qadhi Iyad ibn Musa, al-Qadhi Iyad bin Musa al-Andalusi katika kitabu chake inaitwa Ashifa fi akhbari al-Mustafa, kitu kama hicho nilikuja nacho hapo. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wamesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utitu bil buraq, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, nililetewa buraq, nililetewa mnyama anaitwa al-buraq. Wa huwa dabbatun fawqa al-himar, naye ni mnyama aliyekuwa juu kidogo ya punda, yani mrefu kidogo kuliko punda. Waduna al-baghl, na chini kidogo ya nyumbu. Yadau hafirahu inda muntaha tarafihi, anaweka ukwato wake, anaweka kwato yake pale linapokomelea jicho lake. Akitazama akiona mbali wa kilomita 1 kwato tatua hapo, namna anavyotembea ukwato, kwa maana mguu wake ataweka pale jicho lake linapokuwa limeona. Kwa hiyo ana spidi kubwa sana, pale anapoona ndipo anapokanyaga. Qala farakibtuhu, anasema muntaha tarafihi, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema muntaha tarafi la nadri ma madahu, na ukomo wa jicho lake hatujui ule upeo wake.
Qad yakunu ba'idan min qad yakunu ba'ida, huenda ikawa ni mbali. Min an-nas alladhina laysu ala hadha alwasf man yara ila masira yawmin au yawmayn, kuna katika watu ambao hao katika wasfu huu wanaona kwamba ni mwendo wa siku moja au siku mbili. Qad qila inna zarqaa al-yamama tandhuru masirata thalathat ayyam, na imesemwa kwamba kuna mtu aitwa Zarqaa al-Yamama, mtu al-Yamama, yeye anaweza kuona umbali wa mwendo wa siku tatu. Mtembee siku tatu, ukifika huko ukitazama wale yule fulani na yule fulani na yule fulani. Na walidhalika asema wa hadha alburaq yatiru tayranan shadida, alikuwa akiruka kuruka kwa umbali kabisa kubwa, li'annahu yadau hafirahu 'inda muntaha tarafihi ولذلك وصل بيت المقدس ورجع في ليلة واحدة بعد حصول المعراج، وهذا من آيات الله فسبحان الله العظيم. قال فركبته حتى أتيت بيت المقدس، anasema Mtume صلى الله عليه وسلم nikampanda huyo buraq mpaka nikafika Baitul Maqdis. Farabattuhu bilhalqa, nikamfunga kwa kikuku ambacho, kwa kikuku allati ambacho tarbut biha al-anbiya, wanafunga kwa kikuku hicho mitume. Yani pana sehemu maalumu ya kufungia wanyama, halqa, kikuku kile. Kwa hiyo akafika pale akafunga katika lile jiwe au pale mahali ambapo mitume walikuwa wakipita hapo wanafunga wanyama wao. Farabattuhu, nikamfunga bilhalqati allati, kwa kikuku ambacho tarbut biha al-anbiya. Thumma dakhaltu almasjid, kisha nikaingia msikitini. Fasallaitu fihi rak'atayn, nikaswali katika huo msikiti rakaa mbili. Thumma kharajtu, kisha nikatoka. Faatani Jibrilu alayhi salatu wassalam, akanijia mimi Jibril biina'in min khamrin, akaniletea chombo cha pombe cha tembo, ndani kuna pombe. Wa ina'i min laban, na chombo cha maziwa. Akaniletea vyombo viwili, kimoja kina pombe ndani na kingine kina maziwa. Fakhtartu laban, mimi nikachagua maziwa. Faqala Jibril ikhtarta alfitra, akasema Jibril umechagua kitu chenye kukuza umbo. Ikhtarta alfitra, akamwambia umechagua kitu chenye kukuza umbo. Thumma urija bina ila sama, kisha tukapandishwa kwenda mbinguni. Baadhi ya habari zinaeleza ikaletwa mi'raj, ikaletwa ngazi, sijui vidato vyake ni vya lulu wa zabarjadi wa kadha wa kadha, lakini habari hii haikueleza habari hii. Thumma urija bina ila sama, kisha tukapandishwa kwenda mbinguni. Fastaftah Jibril, akahodisha Jibril, akataka akapiga hodi Jibril. Faqila, akaulizwa man anta, ni nani wewe? Qala Jibril, akasema mimi ni Jibril. Qila wa man ma'ak, akaulizwa ni nani yuko pamoja na wewe? Qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila wa qad bu'itha ilayhi, akaulizwa je amepewa utume? Qala qad bu'itha ilayhi, akasema Jibril amepewa utume. Fafutiha lana, tukafunguliwa sisi, kuonyesha kwamba mbingu ina abwab, mlango ukafunguliwa. Fa idha bi Adam, ghafla mimi nikamuona Adam. Fa idha bi Adam, ghafla mimi nikamuona Adam Abul Bashar, Farahaba bi, akanikaribisha. Wadaa li bi khair, na akaniombea mimi khair. Alisema katika baadhi ya riwaya zimekuja onyesha, alisema marhaban bibni salih wa nabiyyin salih, karibu mtoto mwema na mtume mwema. Thumma, alafu pia tuache tafasil, da tafasil wada tafasil aljumal. Thumma urija bina ila as-samai athaniya, kisha tukapandishwa katika mbingu ya pili. Fastaftah Jibril, akahodisha Jibril, akapiga hodi Jibril. Faqila man anta, akaulizwa ni nani wewe? Qala Jibril, akasema mimi ni Jibril. Kwa hiyo imeondoshwa mubtada, imeondoshwa. Wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaid ba'da man indakum. Man anta? Ana Jibril. Akusema ana Jibril kwa sababu tayari fa'il mubtada anajulikana. Akasema Jibril, mimi ni Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammadun, akusema ma'i Muhammad, pamoja na mimi Muhammad. Qila wa qad bu'itha ilayhi, akauliza je amepewa utume?
Qala qad bu'itha ilayhi fafutiha lana, tukafunguliwa. Fa idha ana bibnai al-khala, mara mimi kwa ghafla nikawaona ndugu wawili wana mama. Kiswahili sema ndugu wana mama. Ndugu wana mama maana yake nini? Kila mmoja ana mama, yani mama zao ndugu. Ndugu wawili ambao ni wana mama, ndugu mama, ndugu ambao mama zao, yani ndugu wawili ambao mama zao ni ndugu. Fa idha ana bibnai al-khala, ghafla, mara mimi ghafla nikawaona ndugu wawili wana mama, Yahya wa Isa ibn Maryam. Yahya wa Isa ibn Maryam ambao ni Yahya ibn Zakaria na Isa ibn Maryam. Mama yake Yahya na mama yake Isa ni ndugu. Mama yake Yahya na mama yake Isa ni ndugu. Kwa Kiswahili nasema mama mdogo kwa mama mkubwa. Farahaba, wakanikaribisha, wada'awali bi khair, na wakaniombea mimi khair. Farahaba wada'awali bi khair, wakanikaribisha na wakaniombea mimi khair. Thumma urija bina ila as-samaa. Hakueleza hapa kwamba kuna habari nyingine kwamba akamuona amefanana na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, hapa hajataja. Lakini zipo riwaya nyingine mkizitafuta mtaona huko. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala na kitabu chaitwa Al-Isra wal Mi'raj, kizuri, kitafute usome kitabu hicho. Kabainisha riwaya za sahihi na ilikuwa dhaifu kwa upana, kufanya jamu ya riwayat. Talib al-ilm akiwa nacho akisoma yastafid fi hadha al-bab. Sawa. Thumma urija bina ila as-samai athalitha, kisha tukapandishwa kwenda mbingu ya tatu. Fadhukira mithlu al-awwal, pakatajwa mfano wa ile lile la kwanza. Fafutiha lana, tukafunguliwa. Wa idha ana bi Yusufa, mara ghafla mimi nikamuona Yusuf. Wa idha huwa qad u'tiya shatra al-husn, na kwa ghafla yeye amepewa nusu ya uzuri. Shatra al-husn maana yake nisfuhu, kwa maana Yusuf alipewa nusu ya uzuri kwa jamaa zake. Wa illa fakana an-nabii sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi wajha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mzuri zaidi kwa uso, kwa sura, lakini Yusuf amepewa nusu ya uzuri na alikuwa ni mzuri kuliko watu wote katika Bani Israili, katika watu wake pale, katika jamaa zake wale. Nabiullah Yusuf alikuwa ni mzuri zaidi kuliko watu wote katika watoto wa Israeli katika zama zake kwa uzuri, lakini Mtume swalla sallam alikuwa ni mzuri zaidi. Wallahu a'lam. Farahaba wa daa li bi khair, akanikaribisha na akaniombea mimi khairi. Thumma urija bina ila as-samai rabi'a, kisha tukapandishwa katika mbingu ya nne. Fadhukira mithluhu, pakatajwa mfano wake, yani akapiga hodi Jibrili, akaulizwa wewe ni nani? Je, uko pamoja na nani? Amepewa utume, mambo kama hayo yani. Fa idha ana bi Idris, mara ghafla mimi nikamuona Idris. Farahaba bi, akanikaribisha. Wadaali bi khair, na akaniombea mimi khairi. Qala ta'ala fi surat Maryam, amesema Allah katika surat Maryam, warafa'nahu makanan aliyya, na tukamnyanyua yeye mahali pa juu.